Uhali gani mtazamaji wa HOTBIZ TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu ni kufahamisha yale yote ambayo yanaendelea huko ulimwenguni. Jina langu ni Shadia Hamdani. Tafadhali ungana nami. Mlipuko wa ugonjwa usiojulikana umesababisha vifo vya watu takribani 79 mwezi uliopita katika mkoa wa Kusini Magharibi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, ambapo waziri wa afya Samuel Kamba Roga ametangaza kuwa timu ya wataalamu imetumwa kuchunguza asili ya ugonjwa huo. Hali katika kijiji cha Panzi mkoa wa Kwango ni ya kutisha, ambapo zaidi ya watu 60 walikufa kati ya Novemba 10 na Novemba 25 na kuleta idadi ya vifo vya mwezi huo hadi 79. Waziri alisema dalili hizo zinaweza kuashiria magonjwa ya kuambukiza kama vile Mpox pamoja na Ebola ambayo hapo awali yameleta wasiwasi mkubwa nchini DRC. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi waliofariki kutokana na ugonjwa huo ni watoto wenye umri zaidi ya miaka 15, huku zaidi ya watu 300 walioambukizwa ugonjwa huo kuwa na dalili za mafua makali pamoja na homa, maumivu ya kichwa, kikohozi, ugumu wa kupumua na upungufu wa damu. Waziri aliongeza kuwa serikali imetuma timu ya wataalamu wa magonjwa kwa uchunguzi wa kina wa hali hiyo na kutambua asili ya ugonjwa huo. Nikinukuu, alisema kwamba gavana wa Kwango ameagiza timu hiyo kufika eneo hilo kukusanya sampuli na kuzituma katika taasisi ya kitaifa ya utafiti wa biolojia, yani INRB, kwa uchunguzi zaidi. Vile vile mamlaka nchini Kongo imewataka wakazi kuwa watulivu na waangalifu. Pia waliwataka watu kunawa mikono kwa sabuni, kuepuka mikusanyiko ya watu wengi na kuepuka kugusa miili ya marehemu bila wahudumu wa afya waliopewa mafunzo. DRC ina historia ndefu ya kupambana na milipuko ya magonjwa na serikali imebaki macho dhidi ya magonjwa mapya. Juhudi za afya ya umma ikijumuisha ufuatiliaji wa magonjwa na uhamasishaji wa jamii ni muhimu kudhibiti hali hii na kuzuia kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza. Ingawa Mpox ina kiwango kidogo cha vifo ikilinganishwa na Ebola, imeibuka tena katika baadhi ya maeneo ya Afrika na kuzua wasiwasi kuhusiana na maambukizi yake. Na kwa upande mwingine, Ebola inajulikana kwa kiwango kikubwa cha vifo na kuenea kwa haraka. Inaendelea kuwa tishio nchini DRC na milipuko ya mara kwa mara ikiathiri jamii zilizo hatarini zaidi. Ili kupata taarifa zaidi, nikusihi tu endelea kutufuatilia HOTBIZ TV. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wetu. Mimi ni Shadia Hamdani. Till the next time, bye bye.